Rais William Ruto ameahidi kuwaaibisha na kuwanyamazisha wanaomkosoa kila mara kuwa hafanyi chochote. Ruto aliyekubali kuwa nchi haiendelei vizuri kwa sasa amesema kuwa mambo yatabadilika na kuwataka maafisa wote serikalini kujikakamua, la sivyo atachukulia hatua kali mawaziri na makatibu wa wizara ambao watashindwa na kazi aliwapa. Mwanahabari wetu David Muthoka alikuwa Ikulu ambapo Rais Ruto aliwalika mawaziri na makatibu wa wizara kutia saini mikataba mipya ya utendakazi na kuandaa taarifa ifuatayo.
His Excellency the President.
Huku miradi ya Rais William Ruto tangu alipochukua usukani wa taifa zaidi ya miaka miwili iliyopita, kama vile mradi wa afya wa SHA na ule wa nyumba za bei nafuu ikikosolewa kila mara, Rais William Ruto Jumanne hii alisema kuwa wanaomkosoa watatulia tuli hivi karibuni.
And I promise you, we will confound the naysayers. We will succeed. This country will not fail. This great nation that God has given us will succeed. The enemies of Kenya will be put to shame because we are going to succeed and we are going to take this country forward. I am persuaded and I am very clear and I am focused.
Akizungumza Ikulu alikowaalika mawaziri wake wote na makatibu wa wizara kutia saini mikataba mipya ya utendakazi, Ruto alisema kuwa anafahamu fika kuwa hali ni tete, ila mambo yanaenda kubadilika hivi karibuni.
Although we are in a difficult place globally, economically, but I am very confident that we have the team, we have the people, and we have the plan and the goodwill to transform our nation.
Ruto vilevile aliwataka mawaziri na makatibu wa wizara wafanye kazi vilivyo, la sivyo atawaonyesha mlango watakaoanguka mtihani wake.
There is no room, ladies and gentlemen, for excuse or delay or failure. At the end of the financial year, each cabinet secretary will receive a performance report card. This scorecard will carry recognition, rewards, and sanctions which will be applied without fail.
It means that we are expected, in the context in which we exercise our mandates, to ensure that whatever commitments we make, we fulfill them. Because accountability demands transparency, report back, and evaluation.
As we execute our mandate, we exercise extreme humility. We also exercise integrity. And we also acknowledge that the focus must be on performance and delivery as you have assigned us in our various portfolios.
Ni mara ya pili sasa Rais Ruto amewaita mawaziri, makatibu wa wizara pamoja na wakuu wa idara kutia saini mikataba ya kazi. Huku sasa ikiwa imesalia tu chini ya miaka mitatu uchaguzi mwingine mkuu ufanyike, Rais William Ruto amekubali kuwa taifa haliko pahala pazuri na sasa amerai maafisa wote wakuu serikalini kujituma, akisema kwamba kufeli hakutakubaliwa. David Muthoka, NTV, Nairobi.